Gentlemen, hit them up with this one.
Kumtazama live msanii Davido akifanya performance kwa kuhusu kwenye taifa lako lolote kutokea nchini Nigeria, basi ujue waandaaji wa tamasha hilo watakuwa wameingia gharama takriban dola 300,000 sana pesa za Kitanzania milioni 698 kwa ajili tu ya kumpata msanii huyo, kuhakikisha ana perform na wewe una enjoy kwa kile ambacho anakideliver msanii huyo. Hapo mwanzo tangu mwezi April nilikupatia taarifa kumuhusu msanii huyu Davido kwamba Mei 21 angehusu kwa nchini Kenya kwa kufanya performance, na hili lilithibitishwa na waandaaji wa matamasha mbalimbali kwa nchini Kenya waitwao Two Entertainment, ambao walithibitisha hili kupitia Twitter, lakini pia kupitia kwenye ukurasa wa Instagram kwa kuweka post ambayo ilimuonesha msanii Davido Mei 21, yani mwezi huu, angefanya performance huko Nairobi, licha kuwa hakuweka rasmi venue ambayo angehusu pamoja na kiingilio, lakini waliwapa tu alert mashabiki kuwa msanii huyo angehusu na kwamba full details wangekuja nazo hivi karibuni, na haikuwa hivyo. Mwishoni mwa mwezi April kuja mwezi Mei zikatoka taarifa kwamba msanii Davido hatuhusu kwa nchini Kenya, tofauti na vile ambavyo mwanzo ilikuwa. Na pia wale watu ambao tayari wamekwisha kuanza kununua tickets kwa ajili ya tamasha hilo, basi wawe makini, kwani Davido hatuhusu kwa Kenya. Na pia nilikwambia kama msanii Davido angehusu kwa kufanya performance nchini Kenya Mei 21, basi hii ingekuwa ni kwa mara yake ya tatu. Kwa mara ya kwanza alihusu mwaka 2015, mara ya pili akahusu mwaka 2018, na sasa hii ingekuwa ni kwa mara yake ya tatu. Lakini taarifa mpya ambazo tayari zimekwisha kuthibitishwa na Sunday Nation kuwa msanii Davido ni kweli alitakiwa kufanya performance nchini Kenya hivi karibuni mwezi Mei tarehe 21, lakini Two Ends Entertainment ambao ni waandaaji wa tamasha hili walishindwa kuyaingia makubaliano rasmi na msanii Davido, hasa kwa kushindwana upande wa malipo. Na walipozitoa taarifa April 24 walikuwa wamekwisha kupewa muda kwamba kufikia April 26 wanatakiwa wamekwisha kutoa advance, yani malipo ya mwanzo kama sehemu ya kumbook msanii Davido kuhusu kwa nchini Kenya, lakini hawakuwa na kiasi hicho cha fedha ambacho walitakiwa kukilipa. So ilivyofika April 26 wakaambiwa kuwa wasiendelee kufanya promotions zozote kuelekea kwa tamasha hilo kutokana kwamba tayari walikuwa wamekwisha kushindwana upande wa malipo. So ikabidi waondoshe taarifa hizo kwenye ukurasa wa Instagram na pia upande wa Twitter. Hajaishia hapo, Sunday Nation walipata uthibitisho kwamba msanii Davido hatuhusu kwa nchini Kenya, na hili lilithibitishwa na Asa Asika, huyo ndo manager wa msanii Davido kutokea nchini Nigeria. So Sunday Nation hakuishia hapo, ikabidi wampate mmoja kati ya watu ambao wamekuwa kihusu kwa kuwaleta mastaa mbalimbali wa muziki kutokea nje ya Kenya kuhusu nchini Kenya na kuzungumza na Sunday Nation, ambapo alisema kwamba Two Ends Entertainment, waandaaji wa tamasha hili, hawakuwa well organized kuweza kuhakikisha kwamba wanampata msanii Davido, na kuwa hakuwa tena sponsorship, yani kupata wale watu kwa ajili ya kuwa sponsor kufanikisha tamasha hili. So hata budget ambayo walikuwa wameitenga haikuweza kutosheleza kuweza kumvuta msanii Davido, na yeye mwenyewe kwa experience yake akasema kwamba mara ya mwisho anafanya kazi na msanii Davido kwa kumleta nchini Kenya iliwagharimu takriban dola 200,000. Hiyo ni upande tu performance, na pia kuna kiasi kingine kama cha private jet, yani masuala ya usafiri na maradhi ambayo walifanyiwa favor pamoja na msanii Davido, lakini hiyo ilikuwa ni kwa mwaka 2018 na kwa sasa ni mwaka 2024, tayari miaka minne imekwisha kupita. So thamani ya msanii huyu tayari imekwisha kuwa kubwa, na kwenye maelezo yake akasema kwamba Davido aliwacharge kiasi cha fedha dola 300,000 sawa na pesa za Kitanzania milioni 698 kama nilivyokuambia, kiasi cha fedha dola 250,000 sawa na pesa za Kitanzania milioni 581. Hiki ndicho kiasi cha fedha ambacho jamaa ana charge kwa ajili ya show, na kiasi kingine dola 50,000 ni kwa ajili ya masuala ya usafiri, yani private jet kuweza kumvuta kutokea nchini Nigeria mpaka nchini Kenya. So ikatengeneza kiasi cha fedha dola 300,000 ambacho waandaaji wa tamasha hili walishindwa kukifikia, and that's why Davido show yake ikawa cancelled iliyotakiwa kufanyika mwezi Mei tarehe 21. So Two Ends Entertainment walishindwa upande wa booking fees, yani malipo ya mwanzo. So hivyo tu gharama zingine ambazo management ya Davido ilitakiwa kuyapata kutokea kwa waandaji hawa, and that's why show hii ikawa imefail. Na kama nilivyokuambia, msanii Davido kumuona kwenye taifa lako lolote, basi ujue ni kiasi kikubwa sana cha pesa ambacho waandaaji wanakuwa wameingia na wakitarajia kuwa kiasi cha mashabiki ambacho wataingia entry, yani kiasi ambacho wanacharge kwa ajili ya show, matangazo, basi wanategemea kuingiza pia kiasi kikubwa upande wa profit, milioni 698 ama milioni 700 kwa msanii mmoja tu ni kiasi kikubwa sana, and that's why hawa jamaa walishindwa. Hii hapa ni SNS Management.